Laiti kama imani ingekuwa inaombwa, basi ningekuomba imani. Lakini imani ni juhudi tu ya mtu kuitawala nafsi yake. Hakuna maombi ya kuacha dhambi, hakuna maombi ya kufanya mema, ila ni maamuzi tu ya mtu. Imani inajengwa na pia imani inaweza kubomolewa. Usiku wa leo nimeufanya kuwa maalum kwa ajili ya yule ambaye maisha yangu na nafsi yangu vipo mikononi mwake. Usiku wa kiza hiki kinene, japo kidogo tu nisimame, japo kidogo tu nisimame, japo kidogo tu nisimame. Pindi nitakapofikiwa na malaika wa kifo, siwezi tambua wa mwisho kuniona kabla sijazima kama mshumaa, awe baba, awe mama, ndugu, rafiki au jamaa. Na mabaya yangu wanapoyasema, nikishaondoka watayajua mema. Haijalishi kiasi gani napendwa au nachukiwa, ila kuondoka kwangu, simanzi au furaha yao haiwezi kunifanya niamke tena. Leo nipo mbele yako kutubu dhambi zangu. E Mwenyezi Mungu, najua mimi ni kiumbe wako mdogo sana katika viumbe wadogo ambao uliwaumba. Ingawa ni mdogo, ila nashukuru sana kwa kunifanya kuwa khalifa. Kwa mapenzi na huruma zako umenitukuza. Wewe ndiye mwenye huruma, wewe ndiye mwenye upendo, wewe ndiye mwenye nguvu, wewe ndiye mwenye hekima, wewe ndiye mjuzi wa dhahiri na ghaibu, wewe ndiye mwenye kuona, wewe ndiye mwenye kusikia, wewe ndiye hakimu, wewe ndiye mwenye ufalme, wewe ndiye mwenye kuabudiwa, wewe ndiye, wewe ndiye, wewe ndiye na kadhalika. Hakuna jambo zuri kama kuonana na wewe na kuona ufalme wako huko mbinguni. Lakini cha kushangaza, nafsi yangu haipo tayari kuridhia kifo. Hii yote kwa sababu najua ninayoyafanya. Najua dunia ni yenye kudanganya. Najua uhai ni mara moja tu, uhai ni mfupi na kifo ni kirefu zaidi. Matamanio ya nafsi yanayonikabili kwa sasa ndiyo kikwazo kikubwa cha kuona uzima wa milele. Leo nipo mbele yako kuungama. Shimo lenye mwanandani halitupiwi taka. Siku ikifika nitaingia tu hata kama sikutaka. Binadamu wako bize na dunia bwana. Nisipojiandaa mwenyewe leo, hakuna atakayedumu kuniombea maghfira kila siku. Ninachokipanda sasa ndicho nitakachokivuna kesho. E Mola wangu, naogopa sana mizani yangu kuwa nyepesi siku nitakapokuwa mbele yako kusomewa kesi. Ingawa kuwa na imani sio jambo rahisi. Hakika nimeyafanya mengi kwa dhahiri na siri. Tena niliyafanya hali ya kuwa nina akili. Kwa ushenzi wangu nilizidisha machafu, nikapuuza mazuri, kwa sababu hisia zangu zilizidi fikra. Lakini licha ya haya yote umenivumilia, unanipa riziki na nafurahia maisha kama watu wengine. Pengine malipo yangu umeyapanga hadi siku nitakaporudi kwako. E Mola wangu, nisamehe mimi. Hakika mimi siwezi kuhimili ghadhabu na adhabu zako. Leo hii nipo mbele yako kutubu dhambi zangu. Ewe Mola, wewe ndiye mwingi wa msamaha na unapenda kusamehe. Nisamehe mimi. Ewe Mola wangu, mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mji ninaoishi imani yao duni, watu hawana toa hata kidogo. Cha hatari zaidi, wana waganga wao ambao wanawategemea kwa kila kitu kutatua matatizo yao. Hakika mimi sio tena katika wao. Nisamehe mimi. Hakika na kutegemea wewe kwa kila jambo na natarajia msaada kwa viumbe wako, ila kamwe siwategemei. Wewe ndiye mbawa zangu za kunitoa hatua moja kwenda hatua nyingine, na viumbe wako ni kama matawi tu ya kujishikiza katika maisha yangu. Ndege aliegemea tawi bila kuwa na mbawa, tawi likikatika basi atadondoka. Nimejifunza kitu kutoka kwa mgema tembo. Siku aliyodondoka juu ya mnazi, basi kisu chake wala ngazi alizotengeneza kwenye mnazi huo havikuweza kumsaidia, na mwisho wa siku aliangamia. Ukiona mwenzako ananyolewa, nawe zako tia maji. Mmoja wetu akiuaga mji, haijulikani nani anafatia. Kifo hakijawahi kumuonea mtu huruma. Hakuna aliongezewa muda ili amalizie alipoishia. Huu ndio wakati wangu wa kujiandaa na safari inayonikabili huko mbeleni. Ewe Mola wangu, nisamehe mimi. Usiku huu wa leo, japo kidogo tu nisimame, japo kidogo tu nisimame. Amin.